Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa niliyoyaona kwenye ulimwengu wa giza naogopa sana. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar, na hii ni sehemu ya 3. Basi nilimwacha aendelee na mambo yake hadi achoke, mimi nikiwa namwangalia tu. Alipomaliza michezo yake eti akaja kitandani kwangu. Akajiandaa kupanda kwa kurusha mguu mmoja mbele. Katika hili kusema ukweli sikuacha likamilike. Niliamka kwa kukurupuka nikamshika mkono mmoja. Nilimbana vilivyo mkono wake huo. Alitaka kujinasua lakini alishindwa, nikamwambia, ukirudia tena nitakuua. Akaniambia, sawa mwanangu, nashukuru sana. Naomba sana unitunzie siri hii na kuomba sana. Nilimwachia mkono akaondoka zake kwa njia ile ile ya uchawi aliyokuja nayo. Mimi niliendelea zangu kulala. Lakini kabla usingizi haujanikamata, wakaja wazee wawili kutoka kwenye kabila moja la kutoka kusini mwa nchi yetu. Hawa wazee nawajua sana na wao pia wananijua. Mara nyingi wanapomkuta babu amekaa nje wanamtania kidogo. Walipoingia chumbani tu moja kwa moja walinipandia kitandani na kunikalia juu ya tumbo. Niliwasukuma wakadondoka chini, walishtuka wakanikazia macho kuniangalia. Walionekana kushangazwa sana na tendo la mimi kuwaona na kuwasukuma, wakati siku nyingine sikuwahi kufanya hivyo. Lazima siku ile haikuwa ya kwanza wao kuja chumbani kwangu. Basi walisimama wote kwa wakati mmoja. Mmoja akasema shure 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 shure. Sijui ilimaanisha nini. Kisha wakaniomba radhi kwa ujio wao chumbani kwangu. Niliwanyosha kidole nikawaonya wasirudie tena. Niliwaambia wakirudia nitawaua wote. Na wao walinishukuru na kuondoka zao kwa njia ile ile ya kichawi. Asubuhi ya saa 12 niliamka na kwenda kituoni kupanda basi kwa ajili ya safari ya Tanga kwa mama. Babu na bibi nilishawaaga tangu usiku wa jana yake. Asubuhi hiyo sikuoga, kwa hiyo sikuwa na sababu ya kupaka tena ile dawa. Lakini nilichota kidogo ya kwenda nayo Tanga kwa sababu mama namjua. Mara zote nikifika kwake Tanga, hunitengea maji ya kuoga kwanza na kisha kupumzika kwenye chumba changu ambacho ndicho chumba cha wageni. Sasa kasheshe ilikuwa kwenye basi nililolipanda. Ndani ya basi niliona wazungu wawili wamekaa kwenye siti moja. Walionekana kuwa mke na mume. Maajabu yao ni kwamba walikuwa matumbo wazi. Lakini chini mke alivaa sketi na mwanaume alivaa suruali. Nilipoona vile tu, nilijua ninavyowaona mimi sivyo wanavyoonekana na abiria wengine. Tena nakumbuka babu aliwahi kuniambia kuwa vitu nitakavyoviona vingine hata si wachawi bali ni majini, lakini wanaojigeuza kuonekana kama binadamu wa kawaida. Halafu nilimwona dereva amevaa lubega, yaani amejifunga shuka shingoni nyuma ya shingo. Alibana fundo moja. Nilimuuliza kondakta wakati anachukua nauli eti wale abiria mke na mume watashukia wapi ili nikae. Nilijifanya nataka kukaa kwa sababu sikupata siti, na watu waliokaa mwanaume na mwanamke ni wao tu. Kondakta akaniambia, wale Tanga mjini huwajui Wasambaa wewe, watashukia wapi kama sio mjini kabisa? Nilielewa kuwa kumbe watu wengine waliwaona wale ni watu weusi kama mimi, lakini ukweli hawakuwa watu weusi, walikuwa weupe. Na kuhusu dereva, aliendelea kuendesha basi akiwa ndani ya shuka lake. Nilijua watu walimuona amevaa shati na suruali.
Na tulipokuwa tunakaribia Korogwe, askari wa usalama barabarani alisimamisha basi letu. Lilisimama mbele kidogo, halafu dereva akashuka kuwarudia wale askari. Nilicheka sana alivyokitembea akiwa ndani ya shuka la kijani. Hakuna waliyemuona kama nilivyokuwa namuona mimi. Lile shuka lilikuwa likiburuzika chini. Baada ya kumaliza mazungumzo yao, dereva alirejea na kuondoa basi. Tukaendelea na safari yetu. Wakati baadhi ya abiria wakishuka vituo vya njiani, mimi nilikuwa nasogea nyuma. Wengi waliokuwa wanashuka walikuwa wamesimama tu. Katika kusogea kwangu nilifika hadi kwa wale abiria wawili. Niliwaona wakinikazia macho kisha wakaongea kwa kunongonezana. Nilichojua ni kwamba walikuwa wamenigundua kuwa mimi nimewajua wao sio binadamu wa kawaida. Ghafla kufumba na kufumbua, walibadilika na kuwa watu weusi kweli, watu kama mimi, lakini wakiwa vile vile mke na mume. Wakati basi likienda, tulikuwa tunakutana macho na wale watu. Walinionyesha sura ya hasira kwa dhahiri kabisa, na mimi niliamua kuangalia kwa macho kama yao yalivyokuwa yakiniangalia mimi. Ilifika mahali katika kusogea nikajikuta nimesimama pembeni yao. Mimi nilikuwa upande wa kulia kwao. Mmoja aliyekaa jirani kabisa na niliposimama alinigusa. Nilipomwangalia alinionyesha kidole cha mwisho kabisa. Wanaita kidole cha shahada sijui. Nilimfanyia mkono wa ishara ya unasemaje. Akafumba macho na kufumbua, yani alinikonyeza. Akanishika begani na kuninamisha akinionyesha miguu yake. Moyoni nilisema la haula. Miguu yake ilikuwa kwato za ng'ombe. Hakuna mwingine aliyeona na basi lilijaza sana. Kwa maana ya haraka wale walikuwa viumbe wasioonekana, ila waliamua kujionesha kwa sababu ya furaha yao tu. Sio kwamba wangeshindwa kufika Tanga mjini kwa kufumba na kufumbua. Wangeweza sana. Niliendelea kusogea mpaka nikawa nyuma yao. Lakini sasa angalieni maajabu ya dunia hii. Licha ya mimi kuwa nyuma yao, lakini bado sura zao ziliniangalia mimi kana kwamba na wao walikaa kuangalia nyuma na sio mbele kama abiria wote. Tulipofika Tanga mjini niliwahi kushuka nikaenda kusimama pembeni kabisa. Nadhani mtakubaliana na mimi kwamba ndani ya basi ya udaladala mara nyingi watu wanaotangulia kushuka ni wale waliosimama, mara nyingi huwa hivyo, si ndio? Basi walishuka watu wote, lakini wale watu wawili wao hawakushuka. Naamini hawakushuka. Na mimi nilikazia macho yangu yote mlangoni. Niligeuka kumwangalia dereva, nilimwona amevaa kawaida, shati na suruali. Kwa vyovyote vile aliamua kurudi katika hali ya kawaida kwa sababu ya kuogopa wakongwe wa zile kazi za ushirikina. Kwa mji kama Tanga watasema magwiji. Basi niliendelea kukaa pale pale nilipokaa baada ya kushuka kwenye basi ili nijionee vituko, nijionee mambo mambo. Kweli nilijionea mambo. Sehemu kubwa ya watu waliokuwa wakikatiza stendi kutoka sehemu moja kwenda nyingine walikuwa na vioja vyao. Mfano, wako wanaume wawili walipita wakiwa wamebeba migomba ya ndizi miwili iliyokauka kabisa, kila mmoja wa kwake. Lakini watu waliwaona wamebeba mabomba ya plastiki. Wengine nakumbuka wanawake, mmoja alibeba chungu kikubwa sana mgongoni. Lakini watu wa kawaida walimwona amebeba mtoto. Mwingine alibeba mtwangio, lakini macho ya kawaida yaliona amebeba mkeka uliokunjwa. Nilikuwa nacheka tu. Mzee mmoja akiwa peke yake alipita mbele yangu akiwa amebeba kinu mgongoni. Lakini kwa macho ya kawaida alionekana amebeba begi la mgongoni. Kuna mtoto alikuwa akipitisha biashara ya ndizi mbivu kwenye ungo. Lakini ukweli hakukuwa na ndizi mbivu bali mbichi zote.
Mwanamke mmoja alionekana mrefu alipita. Watu walimshangaa kwa urefu wake. Lakini ukweli hakuwa mrefu vile, bali walikuwa wawili wamebebana. Mmoja alimbeba mwenzake mabegani. Baada ya kufurahia matukio hayo, nilikwenda kwa mama kwa miguu. Sio mbali sana. Na lengo la kutembea nilitaka kuona matukio mengi mengi ya ajabu. Ni kweli nilikuwa nayaona na mengine kupishana nayo. Mfano, kuna mahali niliona watu wamekaa kijiweni wakiongea, lakini hakuna alikuwa amevaa nguo. Kwa macho ya kawaida walionekana wamevaa wote. Sehemu nyingine nilimwona mama lishe anapakua chakula kwenye kofia aliyokuwa ameshika mkononi. Lakini macho ya kawaida alionekana ameshika sahani. Kwingine nilimkuta jamaa amempanda mbuzi wanakwenda, lakini macho ya kawaida alikuwa anaendesha baiskeli. Mambo yalikwenda hivyo hadi nafika nyumbani kwa mama. Ni vituko, ni vihoja yani. Nje yenyewe kwa mama niliwakuta wanawake, mmoja anamnyoa nywele mwenzake, lakini kwa macho ya kawaida mmoja alionekana anamsuka mwenzake, na mama alikuwa amekaa pembeni akipiga nao soga. Mama alinikaribisha baada ya salamu kwa wote, alinitambulisha kwa mmoja wao kwamba mimi ni mwanae. Mmoja tayari alikuwa ananifahamu. Sasa yule mgeni na mimi akawa anaendelea kumnyoa mwenzake, halafu nywele anazirundika kichwani kwangu. Alifanya hivyo mara mbili. Mara ya tatu nikaushika mkono wake na kurushia pembeni. Alishtuka sana kujua kwamba nimegundua, aliona aibu. Nilipofika nilimkuta akiongea sana, lakini ghafla akawa kimya na kupooza kabisa. Hadi mama na mwenzake wakamuuliza, mwenzetu vipi, mbona kimya ghafla? Kunani? Hakujibu. Kilichotokea pale kwa mama na mwenzake ambao hawana jicho niliyokuwa nalitumia mimi kuwaona wachawi na viumbe wengine. Waliniona kama nafukuza nzi kichwani wakati namtoa mkono yule mwanamke. Ndiyo maana hata mama aliyekuwa amekaa pale alijua mmoja wa wale wanawake anamsuka mwenzake, kumbe sivyo. Hapa kwenye mwanamke mmoja kuonekana anamsuka mwenzake wakati ananyoa. Naomba nifafanue kidogo. Mimi nilimwonea huruma yule mwanamke aliyekuwa anasukwa. Ni kwamba alichokuwa anafanya yule mwanamke ni kutwaa nywele za mwenzake kwa ajili ya shughuli za kichawi. Yaani yule mwanamke aliyekuwa anamsuka mwenzake alikuwa mchawi. Yule aliyekuwa anasukwa yeye aliona anasukwa. Na hata alipoambiwa tayari aliona amesukwa. Lakini ukweli hakuwa anasukwa, bali alikuwa anachukuliwa nywele zake kwa shughuli hiyo. Moja ya ishara kwamba ulipokwenda kusukwa ulichukuliwa nywele ni kichwa kuuma. Wengi wakitoka saluni au kwa wasusi hulalamika kichwa kinauma. Hapo ujue nywele zako zilichukuliwa juu juu kwa kazi maalumu ya kichawi. Nayasema haya ili watu mjue kwamba yapo mambo yanatendwa katika ulimwengu wa kiroho huku watu wakijua vingine. Katika macho yanayoona kawaida yamemezwa na matukio ya nyuma ya pazia. Nakumbuka miongoni mwa mambo aliyoniambia babu kuhusu ulimwengu huu wa siri. Aliniambia binadamu wanatesana sana sana kwa kutumia miti, majani na mizizi ambayo wote tunaiona. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuona mti. Hakuna ambaye atasema tangu nizaliwe sijawahi kuona majani. Mtu hawezi kusema hajui mizizi ilivyo. Katika miti, majani na mizizi ndipo kila kitu kinafanyika. Kinachotushinda binadamu ni kujua tu kwamba jani hili linaweza kufanya hivi, mti ule unaweza kufanya vile, na mizizi hii inaweza kufanya vile. Katika miti ndipo dawa hupatikana. Dawa zote ulimwenguni zinaanzia kwenye miti. Katika miti ndipo uchawi wote hupatikana. Ipo miti ambayo majani yake yakigusana na moto, watu walio karibu hupigana bila sababu. Ndiyo maana kwenye shughuli au sherehe za vijijini ambapo watu huwasha moto, Kuna mtu maalumu anayelinda moto kwamba asije mtu akatupia jani hilo na sherehe ikatibuka kwa watu kupigana. Nikiendelea kusema ni kwamba watu wanaumizwa sana na nguvu za giza. Mfano mdogo, mchawi ana mzigo wake. Anataka ufike mahali, anasimama barabarani, anamsubiri mtu mwenye mkokoteni. Akipita mbele yake anautupia mzigo wake, halafu yeye anafuata nyuma hadi mahali anapotaka kwenda, anautoa. Kisha mwenye mkokoteni anaendelea na safari yake bila kujua. Haya mambo yanafanyika zaidi mijini, ingawa hata vijijini yapo, lakini matukio ya kishirikina mijini yana uwanja mkubwa sana wa kufanyika kwa sababu watu weupe ni wengi sana kuliko vijijini. Weupe na maanisha binadamu asiye na uwezo wa kumwona mchawi wala kubaini nguvu za kichawi. Hata mimi zamani najua nilikuwa natendwa na wachawi. Vipo vijiji hakuna mtu mweupe. Hata watoto wana macho ya kuona ya ulimwengu wa giza. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.